Mnafahamu kuwa ukiwa unaenda ziara lazima umwage mkuu wa nchi. Kwa hiyo nilimwaga mkuu wa nchi nikamwambia nataka niende Tanga na nitafika Mkinga kwa Dastan Luka Kitandula. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amenituma salamu nyingi niwaleteeni. Anawasalimieni sana. Sasa sijui kama mnazipokea salamu hizo. Alichoniambia ni kwamba nenda kawaambie watu wa Tanga, pamoja na kwamba nimeshapita mahala pengi, nitakuja tena Tanga tuje tuzungumze. Lakini moja ameniambia niwaambie viongozi wengine wote wa serikali walioko Tanga na maeneo mengine nitakapopita, kwamba angependa kuona changamoto na kero za wananchi zinatatuliwa kabla yeye hajaja. Asingependa kuona wakati anafika basi kuna kakero fulani ambako viongozi wako huko hawajakafanyia kazi. Ndugu zangu watu wa Mkinga, Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa na hatuna sababu ya kusema aliyoyafanya, kwa sababu yale aliyoyafanya yanasema yenyewe kwa sauti kubwa kuliko sauti zetu. Wanataka umeme basi, stori nyingine hawataki. Wanataka umeme tena wa uhakika. Niliwaambia TANESCO hamtalala na sisi wizara hatutalala. Tunataka watu wapate umeme tena umeme wa uhakika. Nimekuja kuambieni tutawapatia umeme tena wa uhakika, na Dr. Samia Suluhu Hassan ameweka fedha nyingi kwa ajili ya kuwapatia umeme. Hivi tunavyozungumza, matatizo mnayoyaona ni ya muda. Hata kituo chetu cha Pangani kilikuwa na matatizo, hakizalishi umeme, kilikuwa na kasoro, tunakirekebisha. Nataka niwaombe tuwe na subira. Tunamaliza kituo cha Pangani kukirudisha, lakini wakati huo huo tuna mradi mkubwa wa kuwapatia umeme wa Tanzania kwa uhakika mkubwa zaidi. Haya mambo ni ya muda mfupi, baada ya muda si mrefu tutaona umeme. Umeme kukatika kuna nikera, kuna mkera rais wetu, kuna mkera Kitandula, kuna mkera mkuu wa mkoa, kuna mkera mkuu wa wilaya, kuna mkera mwenyekiti wetu. Umeme kuwa pungufu linatukera sote. Tunataka Watanzania wapate umeme, na hata tungeeleza yote, kama hawana umeme, hayo yote tunayoeleza ni kelele. Tuwapatie umeme wa uhakika, na hili mtupe muda, tunalifanyia kazi. Dr. Samia Suluhu Hassan ameshatupa muda, na mimi kama waziri wa sekta tunahakikisha mnapata umeme wa uhakika. Tumwombe Mungu atujalie, inshallah tutafika, kwa sababu yote tunayofanya tunafanya kwa nia njema kwa ajili ya watu.